Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndio ambaye mwenye sifa ya kushukuriwa katika ulimwengu wa kidunia, lakini pia hata akhira. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu pia ametuwafikisha kukutana katika siku tukufu yaumul Jumua, lakini ndani ya mwezi huu, mwezi wa mfungo nane, mwezi wa mfungo nane ambao ndio tuliokuwa nao. Walillahi alhamdu, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika mfumo wa kidunia tupo katika mwaka mpya, mwaka ambao tupo katika mwezi wa Januari. Walillahi alhamdu, sasa leo hii tunapeana kanuni za kuishi hapa duniani. Leo tutazungumzia kanuni za kuishi hapa duniani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika ulimwengu huu akatuleta. Alipotuleta akatuwekea kanuni maalumu. Zile kanuni ndizo ambazo tunatakiwa sisi tuzifate ili tuweze kufanikiwa. Na kanuni zenyewe zinatokana na Qur'ani, lakini zinatokana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ishi utakavyoishi katika ulimwengu unaoishi, lakini jua wewe ni mwanadamu ambaye umewekewa kanuni za jinsi gani inatakiwa uishi. Hizo kanuni ndizo ambazo zinazokuongoza katika maisha yako. Lakini ukikumbuka kwamba ipo kanuni ambayo unatakiwa niifate, basi kwa maana utakuwa ni mtu mwenye akili, lakini pia utakuwa ni mtu ambaye una thamani kubwa sana. Na tukitazama hata katika mifumo ya kidunia, kuna watu wamepanga kanuni zao. Kuna watu ima wana taasisi zao wamejiwekea kanuni zao, au ima kuna watu wana kikundi fulani au wana organization fulani wameweka kanuni zao. Zile kanuni ndizo ambazo zinawaongoza katika hususan katika majambo yao. Sasa na mimi leo nikalifikiria jambo hili na kulifikisha kwenu kwa lengo na makusudio. Kanuni hizi zitusaidie, zinisaidie mimi, lakini pia zikusaidie na wewe ambaye unanitazama katika wakati huu. Lengo kubwa ni kutaka kukaa katika mfumo ambao Allah ametutaka tukae hivyo, tukiwa tunafata kanuni zilizokuwa husika, kanuni ambazo zitatuongoza katika njia ya haki, njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhia, lakini pia tukiwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii tutaitazama hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Tabarani. Ni hadithi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wale walioipokea ni sahaba ambaye akiitwa Abi Dharr. Abi Dharr ndiyo mpokezi wa hadithi hii kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio hadithi ambayo itakayotupa kanuni ambazo za maisha yetu ambayo tunaishi hapa duniani, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ittaqillah haithu ma kunta. Suala la kwanza kabisa Mtume anatuambia ittaqillah haithu ma kunta. Hii ni kanuni ya kwanza katika kanuni zetu za kuishi hapa ulimwenguni, katika ulimwengu wa kidunia, ni tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote tutakapokuwa. Kanuni ya kwanza, ukiwa kama mwanadamu inatakiwa umuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye Allah Tabaraka wa Ta'ala ndio ambaye amekuumba wewe pamoja na mimi. Kanuni ya kwanza ambayo unatakiwa uishi nayo katika akili yako ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kokote utakapokuwa. Jua na kutambua, ikiwa upo kazini inatakiwa umuogope Allah Tabaraka wa Ta'ala, ukiwa ndani umuogope Allah Tabaraka wa Ta'ala, hata ukiwa sehemu ambayo unakidhi haja yako, basi inatakiwa umuogope Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na nini maana ya takwa? Takwa maana yake ni ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hiyo ndiyo maana ya takwa kwa itifaki ya wanaochuoni, ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kokote utakapokuwa, inatakiwa ujue jukumu lako la kumcha Allah Tabaraka wa Taala ni kuamrisha watu mema na kuwakataza mabaya. Ukiwa baba, Kataza katika familia yako mambo mabaya, lakini amrisha mambo mema. Huko ndiko ambapo kutakufanya uishi kwa salama na amani katika ulimwengu wako wa kidunia, kwa sababu hii ni kanuni mama miongoni mwa kanuni kubwa ambazo leo hii tunazitazama, kanuni zetu tatu. Mojawapo ya kanuni kubwa ni kumwogopa Allah tabaraka wa taala, ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kupitia kwa Abi Dharri kwamba ittaqillah haithu ma kunta, tumuogope Allah tabaraka wa taala popote tutakapokuwa. Ukiwa kazini, ukiwa sehemu yoyote, inatakiwa umuogope Allah tabaraka wa taala. Jua na kutambua wewe umeumbwa kama mwanadamu, hujakuja tu kama upepo, la, umeumbwa ukawekwa kwa madhumuni maalumu. Sasa dhumuni la kwanza au kanuni ya kwanza ni kujua kwamba mimi mwanadamu inatakiwa nimuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena ndani ya moyo wako inatakiwa ujikurubishe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na suala zima la kumuogopa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Jua hata kama unamuasi Allah Tabaraka wa Ta'ala, inatakiwa utambue, inatakiwa ujue kwamba Allah Tabaraka wa Ta'ala anakutaka umuogope, anatutaka Allah tukae katika mfumo uliokuwa mzuri, mfumo wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kwani huko ndiko ambapo kutaweza kutufanikishia katika malengo ya kuishi hapa duniani, lakini pia hata akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea tena kusema katika jambo la pili, akasema wa atbi'i sayi'ata alhasana tamhuha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika kanuni ya pili kwamba unapofanya jambo baya, basi lile baya lifatilize kwa jema, lile jema lije kufuta yale mabaya. Yani ukiwa kama mwanadamu, hakuna mwanadamu aliyokamilika. Alkamalu lillah, Mwenyezi Mungu ndiyo amekamilika. Sisi wanadamu tuna mapungufu. Kupitia yale mapungufu yetu, ima ulikosea katika makosa ya kibinadamu, ima ulimuasi Allah tabaraka wa taala, ima ulikunywa pombe au ulifanya zina au ulifanya mambo kadha wa kadha, au ulikula riba au uliwatukana wazazi wawili, basi kwa hilo ulilolifanya hilo ni baya. Sasa hilo baya lenyewe inatakiwa ulifute kwa kufanya jambo zuri. Utakapofanya jambo zuri litafuta ili baya lako. Na leo hii tutamtazama mtu mmoja katika miongoni mwa watu watukufu sana, si mwingine isipokuwa ni Wahshi. Wahshi ni mtu mweusi, ni sahaba katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ya Wahshi kuingia katika Uislamu, Wahshi alifanya jambo baya sana miongoni mwa mambo mabaya sana. Unalijua jambo gani? Wahshi kipindi ambapo anamilikiwa na mama Hindu, Wahshi alikuwa ni mtumwa, lakini alikuwa ni hodari sana wa kuutumia mkuki. Alijua sana kuutumia mkuki. Wahshi huyu alifanya jambo baya, si lingine isipokuwa alimuua sahaba mkubwa ambaye akiitwa Hamza. Wahshi alimuua Hamza. Alipomuua Hamza alifanya jambo baya sana. Tena katika vita ya Uhudi alifanya tukio hili kwa kumchoma mkuki Sayyidina Hamza. Huyu Wahshi yeye ndiyo alichukua jukumu hili la kufanya jambo baya hili. Lakini Wahshi huyu huyu baada ya kupita muda fulani, Wahshi alikuja akasilimu, akaingia katika Uislamu. Alipoingia katika Uislamu alikuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku miongoni mwa siku baada ya Mtume kufa katika utawala wa Sayyidina Abu Bakar, Wahshi huyu akaja kufanya jambo zuri miongoni mwa jambo zuri, akaja kulifuta baya lake kwa kufanya jambo zuri. Alifanya nini katika vita? Kuna mtu alitokea alikuwa anaudai utume, kwamba naye anasema kwamba naye ni mtume, na utume haupo katika kanuni za Uislamu. Utume ni wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ndio wa mwisho. Sasa walitokea watu katika utawala wa Sayyidina Abubakar wakadai nao utume. Sayyidina Abubakar akalitengeneza jeshi kwa lengo la kwenda kuwaangamiza, kwenda kuwaua wale wote ambao walikuwa wanadai utume. Wahshi naye alikuwepo katika mjumuiko wa kundi hili, akaenda kufanya jambo kubwa sana kwa kutumia ule ule mkuki wake, alikwenda kuangamiza yule yule ambaye alikuwa anaudai utume. Huyu ni Wahshi. Amefanya jambo baya, lakini baada ya kufanya jambo baya akaja akalilipiza kwa jambo jema. Nikuhusie na wewe ambaye leo hii unafanya mambo mabaya, yabadilisha mambo mabaya yako kwa kufanya mambo mazuri. Ikiwa una mambo mabaya mengi sana, jaribu kutasaddaq, toa sadaka.
Ebu jaribu kwenda kuwatembelea watoto yatima. Ebu jaribu kufanya muamala wako na watu mzuri ili kuyafuta yale mambo mabaya yako. Lakini lingine, fanya ibada za siri, ibada ambazo unasimama ima usiku kumwomba Mwenyezi Mungu akusame katika yale ambayo uliokuwa umeyafanya katika makosa ya kibinadamu. Na kubwa ni kufanya istighfar kila siku. Fanya istighfar ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Mwenyezi Mungu atakusame na atayafuta mabaya yako, ataleta yatakuwa ni katika utaratibu uliokuwa mzuri. Kanuni ya mwisho na ya tatu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia, Mtume anasema wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin. Mtume akimwambia Abi Dharr, lakini anamwambia Abi Dharr, lakini na leo tunapata kanuni ya mwisho, kanuni ya tatu ya kuishi katika maisha yetu ya kidunia haya tunayoishi. Tuishije? Tukiwa tuna kanuni hizi tatu, utaishi kwa salama na amani na utakuwa mtu mwenye faida kubwa sana hapa ulimwenguni, lakini pia hata akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wa khaliqin nasa bikhuluqin hasani, na uishi na watu, uamiliane na watu, tena watu wote. Sio kwamba ukiwa Muislamu eti ukatae kuishi na mtu asiyokuwa Muislamu, la. Uislamu unatutaka tuishi na watu wasiokuwa Waislamu kwa sababu tofauti yetu ni dini, lakini sote ni binadamu. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi na watu. Tena kwa nini? Kwa tabia zilizokuwa nzuri. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, kwa tabia zilizokuwa nzuri. Kuna tabia lakini alafu kuna tabia nzuri. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia tuishi kwa tabia nzuri, na Mtume alisifika kuwa na tabia nzuri. Tabia zote unazojua nzuri alikuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana hata Al-Qur'an Al-Karim, Allah tabaraka wa taala anamwambia kupitia katika Surat An-Nur, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako Muhammad uko juu ya tabia nzuri. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisifika kwa tabia nzuri. Inakuwaje wewe ambaye leo hii unamfuata Mtume Muhammad alafu upambiki na tabia nzuri? Chukua kanuni hii, ukiishi na watu katika maisha yako, ishi na jirani yako kwa tabia nzuri, ishi na mtu ambaye asiyokuwa na dini na wewe kwa tabia nzuri. Huo ndio mfumo wa maisha. Lakini ishi na mtoto mdogo kwa tabia nzuri, ishi na mtu ambaye mkubwa kwa tabia nzuri. Lakini hata wewe mume, ishi na mkeo kwa tabia nzuri. Lakini hata wewe ambaye mke, ishi na mumeo kwa tabia nzuri. Ewe baba, ishi na watoto wako kwa tabia nzuri. Ewe mama, ishi na mwanao mtoto wako kwa tabia nzuri. Huo ndio mfumo utakaokuwa mzuri katika maisha yetu ambayo tunaishi hapa duniani. Tunatakiwa tuishi katika mfumo ambao Allah tabaraka wa taala anaturidhia, lakini tukipata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanuni zetu tatu ambazo tumezipata leo hii kupitia mwaka huu wetu mpya, lakini kupitia ndani ya mwezi huu wa mfungo 8 ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia Abi Dharr, ambayo imepokelewa hadithi katika al-Imam Tabarani, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ittaqillah haythu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana haya mambo matatu ndiyo kanuni ambazo za msingi za kuishi nazo katika mfumo wetu wa maisha ambayo tunaishi. Tutaweza kupata kufanikiwa tukizingatia kanuni hizi tatu, kwa sababu maisha yamefungamana na kanuni hizi tatu. Kanuni ya kwanza ni kumcha Allah tabaraka wa taala, ni kumwogopa Allah subhanahu wa taala. Lakini ya pili ni unapofanya jambo baya basi lifute kwa kufanya jambo zuri. Hata maisha yako ya kilimwengu ya kidunia, hakuna mwanadamu asiyokosea. Kule kukosea kwako, ebu fanya kwa kufanya jambo zuri. Ukifanya jambo zuri utakuwa ni mtu ambaye unakaa katika sehemu nzuri. Inawezekana umemkosea Muislamu mwenzio, umemkosea mtu hata asiyokuwa na dini yako. Kule kumwomba msamaha unafuta lile jambo baya, unaleta jambo zuri. Lakini na kule kuishi na watu katika tabia nzuri nako pia kutakupelekea kuwa na heshima, kuwa na thamani, kuwa na utulivu, lakini kubwa kuwa na amani, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka walimuita jina wakimuita As-Sadiqul Amin. Mtume alikuwa ni mkweli, lakini pia alikuwa ni mwaminifu. Nikuhusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, chukua kanuni hizi tatu, kanuni ambazo zitakupa mafanikio makubwa sana katika ulimwengu wa kidunia, na usidharau Kule kudharau kwetu ndiko ambako kunatupelekea maafa hapa ulimwengu, lakini pia hata akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yachukue maneno ya Mtume Muhammad, yadhibiti katika kifua chako, alafu yafanyie kazi, utaona faida yake. Usitazame nini, unatakiwa ufanye kitu ambacho umekipata kupitia dalili. Dalili yenyewe ni dalili kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiipokea Abi Dharr, lakini pia ukiitazama katika mapokezi ya al-Imamu Tabarani utaipata kwa urefu, utaipata kwa ukina zaidi kupitia kanuni ambazo leo hii tumeelezana. Ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki, tuweze kufata maamrisho ambayo Allah ametuamrisha, lakini tuwe pamoja katika bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.